Haleluya. Jamani kanisa, haleluya. Jamani, haleluya. Basi ni kuombe uketi. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo Bwana ametupa kibali cha kuweza kuwepo nyumbani mwake hapa Victory Christian Center. Jamani, haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mkurugenzi wangu wa uinjilisti Pastor Chanjarika pamoja na kamati yake na jimbo ambao wamenipanga nije hapa kwa mzee wangu, mzee mstaafu Askofu Panga. Jamani, Bwana asifiwe. Si useme amina pamoja na mimi? Au unataka wage mchungaji wako tu, wengine tusidandie hapo? Jamani, haleluya. Mzee Panga ni mtu nimemfahamu muda mrefu. Hata mama tulikuwa hatujasalimiana. Nilikuwa namuona yuko kwa wahudumu kule, nikasema huyu mama ni mnyenyekevu kweli kweli. Mzee Panga, Mungu akubariki sana kwa kazi kubwa inayofanyika hapa. Nilikuja hapa nafikiri ndo mlikuwa mnajenga hizi kuta hizi, kitu kama hicho. Nimekuja nimeshangaa, nikasema wow, hapa kuna maendeleo makubwa. Na ukikuta maendeleo makubwa mahali, ujue kwamba kuna mchungaji na mama mchungaji wenye ndoto kubwa. Kwa hiyo hongereni sana kwa kuwa na mchungaji na mama ambao wana ndoto kubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Basi naomba kwa kumheshimu Mungu tusimame, twende kwenye maneno ya Mungu sasa. Hebu na tuombe, wote tuombe. Mimi naomba Bwana nitie nguvu kuhubiri. Wewe omba ulipokee neno na lifanyike majibu katika maisha yako. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza e Bwana, ninakuinua. Sante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ambao umetupa kibali cha kuweza kuwepo nyumbani mwako hapa Victory Christian Center. E Bwana wa mabwana, asante kwa ajili ya watu wengi ambao wameokolewa kwenye mkutano na wengine tunao hapa ibadani. E Bwana wa mabwana, naomba ukanitie nguvu nikapate kulihubiri neno lako kwa ujasiri kwa jina la Yesu. Amen. Naomba tuketi tafadhali. Naomba tuanze na Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Lakini ujumbe wangu mchana wa leo ni nguvu, ni nguvu za Mungu. Jamani, haleluya. Nguvu za Mungu. Na tunaposema nguvu za Mungu tunamaanisha Roho Mtakatifu. Nataka nimseme Roho Mtakatifu, alafu ujae Roho, alafu tuende kwenye mkutano. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Najua mliookoka mpo kwenye ibada hii, lakini hiyo namwachia baba mchungaji ambaye atakwenda kukupa nafasi. Lakini Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 inasema vivyo hivyo nasi tukiwatumaini kwa upendo mwingi tuliona furaha kuwapa si injili ya Mungu tu, bali na roho zetu, na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Vivyo hivyo, narudia, vivyo hivyo nasi tukiwatumaini kwa upendo mwingi tuliona furaha kuwapa si injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Jamani, haleluya. Kuna watu ambao wameokolewa kwenye mkutano. Sasa ni jukumu langu mimi na wewe kuhakikisha kwamba tunaachilia mioyo yetu kwa hawa watu. Kuna mtu mmoja anayesema amen? Jamani, Biblia ina kila kitu, mpaka maandiko ya kufuatilia Wakristo wapya yapo. Nisikie amina. Anasema tuliona sio vema. Jamani, haleluya. Kuwapa injili ya Mungu tu tuliona sio vema, bali tunawapa na roho zetu. Tuwape mioyo yetu hawa watu ambao wamempa Yesu maisha yao.
Kwenye mkutano. Jamani, haleluya! Sasa nataka tutembee kidogo, tumwangalie Roho Mtakatifu katika Agano la Kale, alafu tutamgusa Roho Mtakatifu katika Agano Jipya, alafu tutakwenda kuomba, na ninaamini Mungu kwamba utajazwa. Nimesema mie kwamba utajazwa. Hey, jamani, kuna wale wanajazwa mara ya kwanza, alafu kuna wale ambao walijazwa wakanena alafu wakakoma. Kuna watu wanaofikiri kwamba swala la ujazo wa Roho Mtakatifu ni kwa Wakristo wapya tu. Wapo wanaojazwa mara ya kwanza, wapo wanaouishwa tena. Maana tunatakiwa kujazwa na kujaa. Kujazwa ni tendo la hapo hapo, lakini kujaa ni tendo linaloendelea. Na kuombea uendelee kujaa. Nasema uendelee kujaa. Na asubuhi ya leo ni asubuhi ya kujaa. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninahitaji nisome kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 19. Samueli wa kwanza sura ile ya 19 kuanzia mstari ule wa 18 mpaka ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo alipowaona jamii ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, Roho ya Mungu ikamwijilia, Roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunapo kile kisima kikubwa kilichoko huko Seku. Akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na Roho ya Mungu ikamujilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Na watu wote na tuseme amen. Jamani, amen. Haya maandiko yanazungumza habari za mfalme Sauli. Katika Agano la Kale sio watu wote waliojazwa Roho Mtakatifu. Watu waliojazwa Roho Mtakatifu katika Agano la Kale ni watu waliokuwa wameitwa kwa huduma maalum. Hebu sema kwa huduma maalum. Hebu sema tena kwa sauti, kwa huduma maalum. Kwa hiyo tunaona manabii walijazwa Roho Mtakatifu, wafalme walijazwa Roho Mtakatifu, na watu wengine ambao walikuwa wameitwa kwa kazi maalum, mtu kama Bezaleli aliyekuwa ameitwa kwa ajili ya kuwa architect, kwa ajili ya kuwa mbunifu wa ujenzi wa hekalu. Jamani, haleluya! Bwana akaweka utaalamu ndani yake bila kwenda darasani. Roho Mtakatifu akamfanya huyu bwana kuwa mtaalamu na mbunifu wa hekalu la Bwana. Waliojazwa Roho Mtakatifu ni watu ambao walikuwa na huduma maalum.
Na ndio maana hata leo kwenye kanisa watu wanajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu tunayo kazi maalum ya kuvuna Tanzania na dunia kwa Yesu Kristo aliye hai. Jamani, haleluya. Naomba hai, usipunguze hai. Fundi, naomba niongezee hai. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunayo kazi maalum, na kwa sababu ya kazi hii maalum ndio maana unatakiwa kujazwa na kujaa. Haleluya. Sasa mfano wa huyu Sauli alipokuwa anaanza kuwa mfalme, huku mwanzoni alijazwa Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Na ushahidi huu tunaupata Samueli wa kwanza sura ya 10. Asante sana, hapo hapo Samueli wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 6 inasema, na Roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Jamani, haleluya. Hapa ni Samueli anasema na Sauli kama mfalme ya kwamba kazi ya ufalme ya kuongoza Israeli haiwezi kafanyika kavukavu. Yupo Roho wa Bwana ambaye atakujilia juu yako, na atakapokuja juu yako utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Na ngoja nitabiri asubuhi ya leo ya kwamba Roho Mtakatifu atashuka juu yako, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Namuona mwanamke mmoja anageuzwa hapa, namuona baba mmoja anageuzwa hapa, na ninajua tuko kwenye redio hapo unaponisikiliza, iko nguvu ya Mungu ambayo itakugeuza na kuwa mtu mwingine. Kuna watu watajazwa majumbani mwao, kuna watu watajazwa kwenye mikoa mingine ambako redio inafika. Sauli anaambiwa Roho wa Bwana atamwijia juu yake, naye atageuzwa na kuwa mtu mwingine. Haleluya. Na kuombea asubuhi ya leo, nguvu ishuke juu yako na wewe uwe mtu mwingine. Nasema ugeuzwe uwe mtu mwingine. Mwaka jana kauli mbiu yetu kanisani kwetu kule Msewe, jamani, haleluya. Mimi nachunga Msewe jamani. Kanisa langu liko Dar es Salaam karibu na chuo kikuu, na nafikiri kuna baadhi ya washirika wenu hapa, vijana wenu hapa ni washirika wangu kule kanisani. Jamani, haleluya. Huyu Roho Mtakatifu aliyemfanya Sauli kuwa mtu mwingine, asubuhi ya leo anaweza akafanya jambo kubwa sana la kugeuza maisha yako jumla jumla na jumla na jumla na jumla na jumla na jumla. Jamani, haleluya. Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo mwaka jana kauli mbiu yetu ilikuwa ni kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Na Bwana akugeuzwe na kuwa mtu mwingine. Na uende pamoja na mimi, nina dakika chache za kuhubiri hapa, alafu kila mmoja kiti kwa kiti ni kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Haleluya. Kwa hiyo Sauli mwanzoni amejazwa Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Amegeuzwa na kuwa mtu mwingine. Lakini katika safari yake ya uongozi katika taifa la Israeli, Sauli akawa amerudi nyuma. Sauli amejisahau. Sauli ameanguka. Sauli ametoka kwenye msingi. Sauli amefanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Na kwa sababu amefanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, Roho Mtakatifu akahuzunishwa na jambo hili. Na kwa hiyo Roho Mtakatifu akahama kwa Daudi, kwa Sauli. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua, baada ya kuokoka, endelea kujikoki, kuendelea kuwa moto kila iitwapo leo. Nataka nisikie Mtanzania anayesema amina. Endelea kujipa mazoezi, endelea kuomba, ujazwe, ujae, utembee katika nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Haya ni mazoezi ya kila mtu.
Hata wewe uliyeokoka kwenye mkutano, baada ya kuokoka weka juhudi jamani, amina. Weka nia jamani, haleluya, ya kwamba hakuna kushuka viwango kadiri tunavyoishi. Maana yake Mungu anatupa nafasi ya kuchochea viwango vyetu tena na kupanda tena na kumtumikia tena na kutembea katika uweza tena. Jamani, haleluya. Leo hii Baba Askofu Panga ni tofauti sana na ile miaka ambayo ninyi mliokoka. Na mimi wakati naokoka ili wingu nimelikuta miaka ya 88. Wapendwa, Bwana asifiwe. Aise, tulikuwa tunaomba, acha mchezo. Tulikuwa tunapiga dua, sala, maombi. Na kijana akifika mahali pa kuoa, hapa ndo kabisa hakuna aliyekuwa anaoa na kitambi. Kwa sababu uoi upati mke mpaka umemwomba Bwana. Sisi tulipata wake madhabahuni. Na ndio maana ndoa za miaka ile ziko strong mpaka leo. Sasa mbona sikio unasema amina? Mimi ule mpale wangu nilimpata madhabahuni. Na nilikuwa naimba naye kwaya. Alikuwa na solo sauti ya pili, mimi nilikuwa naimba sauti ya tatu. Alipo solo akasolo, alafu akasolo, alafu akasolo. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Na mpaka leo tangu mwaka 93 mwezi wa 4, yani namuona yule mdada bado kama yuko vile vile. Kwa nini? Tulikuwa tumejaa roho. Biblia inasema mali na vitu vingine mtu anaweza akapata kwa baba yake na babu yake huko, lakini mke mwema anapatikana kwa Bwana. Yaani ningekuwa na nafasi na vijana, ninyi vijana, ninyi vijana, vijana, ninyi vijana. Jamani, haleluya. Sauli anaambiwa Roho Bwana atakujia kwa nguvu juu yako, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Maana yake roho ya Daudi, ya Sauli, mawazo yake, matendo yake, jamani, haleluya, mtazamo wake ukageuzwa baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Sauli akawa mtu mwingine, na alipokuwa mtu mwingine Sauli, wale waliomjua, kwenye mstari ule wa 11 Biblia inasema ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yuko miongoni mwa manabii? Jamani, haleluya. Najua umeokoka na leo utajazwa Roho Mtakatifu, utanena kwa lugha, na waliokufahamu zamani watajiuliza, je, naye amekuwa mshirika wa Askofu Panga? Jamani, haleluya. Huyu naye, mimi nilipookoka Bwana, ile wiki ya kwanza ile, maana nimeokoka nikiwa nimepinda vizuri. Sasa ile wiki ya kwanza nilikuwa nachukua Biblia naweka kwenye, palikuwa na mifuko fulani ya sukari zamani. Nachukua Biblia naiweka kwenye mfuko wa sukari. Maana nilikuwa natembea kilomita kama 3-4 hivi kwenda kanisani pale kwa mzee Moiche. Na nilikuwa naificha kusudi watu wasinione nimekuwa mlokole. Sasa bwana, wiki ya semina ikapita, watu wakajazwa Roho Mtakatifu kwenye ile semina. Mimi sikujazwa. Mchungaji akaniambia sio wote wanajazwa mara moja, hata kama hujajazwa we subiri, chochea, endelea kuja kwenye ibada. Bwana, siku niliyojazwa Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza nilipata ujasiri wa kumwambia kila mtu nimeokoka. Jamani, haleluya.
Na ule mfuko siku ile niliuacha kanisani, nilikuwa natamani Biblia iko wazi, mtu aniulize tu kwamba Godwin unatoka wapi, ili niseme nimekutana na uweza wa Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu akiwemo ndani ya mtu anageuzwa, anakuwa mtu mwingine. Hofu zinaondoka, mashaka yanaondoka, wasiwasi unaondoka, mapokeo yanaondoka. Jamani, jina la Bwana na libarikiwe sana. Pokea kugeuzwa kwa jina la Yesu aliye hai. Na mtu mmoja aseme amen. Wale waliomjua Sauli wakamwona Sauli sasa amebadilika, ameanza kutabiri na manabii. Wakawa wanasema hii ni nini? Nini kimempata huyu mwana wa Kishi? Je, naye ni miongoni mwa manabii? Utatabiri, utanena kwa lugha na watu watasema he, jamani huyu baba bayo na mwenyewe kaanza lini? Jamani, haleluya! Asubuhi ya leo Roho wa Bwana akugeuze katika jina la Yesu aliye hai. Katika kipindi hiki na haya maandiko ambayo tumeyasoma sasa, Sauli amefikia mahali amemwacha Bwana. Na baada ya Sauli kumwacha Bwana, Bwana akamwambia Samueli kwamba Samueli achukue pembe, achukue mafuta, aende nyumbani kwa Yese kwa sababu anajipatia mfalme kutoka nyumbani kwa Yese. Jamani, haleluya. Yese alipoona pembe ya Samueli akajua hapa kuna jambo la kimungu linataka kufanyika. Samueli anamwambia mzee Yese, anasema Bwana anajipatia mfalme kutoka nyumbani mwako. Yese alikuwa na watoto wengi, akaleta wa kwanza, Bwana akamkataa. Akaleta wa pili, Bwana akamkataa. Wote walioletwa Bwana akawakataa. Ndipo Daudi akasema, je, hakuna mtoto mwingine? Ndipo akamwambia, napenda maneno haya. Samueli anamwambia mambo yote yatasimama mpaka Daudi atakapokuwa amekuja. Nami nasema mambo yote yasimame mpaka mapenzi ya Mungu yatakapokuwa yamefanyika Babati. Nasema mambo yote na yasimame mpaka mapenzi ya Mungu yatakapofanyika kwako. Na asubuhi ya leo ni mapenzi ya Mungu upakwe mafuta mapya kwa jina la Yesu. Upakwe mafuta mabichi kwa jina la Yesu. Angoja nitabiri kama Samueli. Samueli anasema mambo yote yatasimama mpaka Daudi atakapokuwa amekuja. Mambo yote na yasimame mpaka mapenzi ya Mungu na mpango wa Mungu utakapotokea kwako. Jamani, haleluya! Jina la Bwana na libarikiwe sana. Alikuwepo kijana mmoja anaitwa Daudi kati ya watoto wa yule mzee Yese. Daudi alipokuja, Samueli akasema hapo sasa ndipo penyewe. Daudi akapakwa mafuta kuwa mfalme, lakini bado akaendelea kuwa mchungaji wa kondoo. Jamani, Bwana asifiwe. Na wakati ule palikuwa na vita kali kati ya Israeli na Wafilisti. Jamani, amen. Wapendwa, haleluya. Na sasa Mfilisti ametamba, Israeli pamoja na majeshi yake na mfalme Daudi wote wameinama. Yule Mfilisti alikuwa anasimama kila siku anatukana, anatamba kabisa kwamba ni nani, anatukana mpaka na majeshi ya mbinguni. Nisikie basi unasema amina. Nisikie basi unasema amina. Biblia inatuambia kwamba siku moja huyu Daudi aliyekuwa amepakwa mafuta kuwa mfalme akatembelea uwanja wa vita. Jamani, haleluya. Alipotembelea uwanja wa vita akakuta Goliati anakuja anatukana, na Israeli wote wamenyamaza. Daudi yale mafuta yakaanza kuchemka. Jamani, jina la Bwana na libarikiwe sana. Daudi akauliza swali la kivita vita, la kiukorofi ukorofi. Anasema atatendewa na nini? Atatendewa nini na mfalme mtu atakayemshinda Goliati? Mfalme atamfanyia nini? Wakamwambia Bwana, Mfalme amesema hata nusu ya ufalme, hata mke atampa. Yaani unapata promotion, unakuwa mkwe wa mfalme, lakini pia hata nusu ya ufalme anaweza akapata. Daudi akaona hii inalipa. Jamani, kutembea katika Bwana inalipa. Nasema kutembea katika Kristo inalipa. Nasema kutembea katika Roho Mtakatifu inalipa. Jamani, haleluya! Jina la Bwana nalibarikiwe sana. Sasa na paraphrase, nataka tu nipitie alafu twende kwenda kwenye mlipuko wa Bwana, lakini huku ukiwa na ufahamu kamili. Haleluya! Biblia inasema Daudi akaenda akamwambia kaka yake kwamba Bwana, huyu ni nani anatukana majeshi ya Mungu ya mbinguni? Mimi niko tayari kwenda kupigana naye. Yule kaka yake Eliabu akamwambia, najua ulivyo na kimbelembele, umekuja kuangalia vita. Daudi anasema sijaja kuangalia vita. Na huyu Daudi anaulizwa, anasema umemwachia nani wale kondoo wachache? Kumbe Daudi ameisha hama kwenye viwango vya kuwa mchungaji wa kondoo, sasa ni mchungaji wa Israeli. Nisikie unasema haleluya. Anawaza masilahi ya taifa, hawazi mambo madogo madogo. Ukijazwa Roho Mtakatifu unahamishwa viwango. Jamani, haleluya! Ukijazwa Roho Mtakatifu unahamishwa viwango. Viwango vyako vinabadilika, mawazo yako yanabadilika, namna unavyowaza kunabadilika, namna unavyotoa kunabadilika, namna unavyoabudu kunabadilika, uaminifu wako unabadilika, kujitolea kwako kunabadilika. Unafika kwenye level ya kujidhabihu mbele za Bwana wa mabwana aliye hai, na watu waseme amen. Haleluya. Wewe unaniuliza kondoo wachache. Mimi nimeisha hama kwenye mbuga sasa hivi. Ninawaza juu ya taifa. Unajua kuna watu watakuchukulia kauli mbiu ya double double K. Jeshi kubwa. Jamani, haleluya. Wakaanza. Daudi nini? Jamani, Daudi nini? Ameua nini? Naam? Aha. Sauli alipokuwa kule akasema, ehe, ndio kijana anachukua, ndio ufalme unaondoka. Vita ikaanza kati ya Sauli na nani jamani? Na Daudi. Vita kubwa sana. Nakumbuka siku moja Sauli amemtafuta Daudi mpaka ameenda kusinzia kwenye pango. Daudi akataka kumwonyesha ana visa naye, akaenda akakata pembe ya vazi lake kumwonyesha, mzee, sina shida na wewe. Lakini bado Sauli akaendelea kumsonga Daudi sana. Daudi alipoona mambo yamezidi, ikabidi akimbilie kwa baba. Mambo yakizidi, kimbilia kwa baba. Nasema mambo yakikuzidi, kimbilia kwa baba. Mimi nilipokuwa mshirika Bwana, nimechungwa na wachungaji wawili, Mzee Mwiche na Mzee Mwakajinga. Wewe kawaulize, sijawahi kukalishwa kikao cha ukorofi hata siku moja. Mimi nilikuwa yani mapasta, hawa mapasta walikuwa vipenzi vyangu. Yani unamfanya mchungaji wako anakuwa kipenzi chako. Usipompenda mchungaji, Yesu unampendaje? Mwongo. Yani unajifanya mzee Panga huna habari naye. Yani hata akitokelezea, maana mzee yuko smart. Mimi siku zote namuonaga anawaka tu. Alafu unapata kichefuchefu fulani. Kweli jamani, si ndio kweli eh? Kwani mama mchungaji na mchungaji wenu hapa eh? Si unaweza ukasahau ukasema ni wanasia hizi eh? Maana watu wamenyooka hivi jamani, haleluya. Hebu tumpigie Bwana makofi kwa kutupa mchungaji mzuri. Kuna kipindi fulani nilifilisika. Najua mimi ni mfanyabiashara wa zamani. Kuna kipindi nilifilisika, nikaenda kwa pasta.
Kaambia mchungaji, hii story anayo mzee Mwiche. Kaambia mchungaji, hivi unavyonaona nimeishiwa, nimefilisika, nahitaji maombi. Yule mzee akaomba, akaomba. Alafu aliposema amen, akasema aha, Godwin, ngoja nikwambie, kuna watu fulani wana hela, ngoja nikaongee nao, kwa sababu alikuwa ananiamini. Mwambie jirani yako aminika. Mwambie tena aminika. Na kama uko mfanyabiashara hapa, mfanyabiashara mwenye akili na uwezo mkubwa waga atumie hela zake kwenye biashara, anatumia hela za wengine. Sasa sisikii unasema amina. Na Mungu wa mbinguni akusaidie uchumi wako ukue. Wa Pentekoste tuwe na hela. Haleluya. Na unajua kwenye Biblia kuna aina kadhaa za uchumi. Ngoja nizitaje kidogo haraka haraka nitakapoishia. Kuna uchumi wa Misri. Nisikie unasema amina. Huu uchumi wa Misri unatumikishwa sana. Unafanya sana bila kupata chochote. Hii ni level ya uchumi wa Misri. Nisikie unasema haleluya. Alafu kuna uchumi wa jangwani. Uchumi wa jangwani unapata cha kukutosha siku hiyo. Ndio hapo mtu anafanya biashara kwa ajili ya kuganga njaa. Yaani unaishia kwenye kula tu. Huo unaitwa uchumi wa jangwani. Jamani, haleluya. Unapata cha kukutosha siku hiyo. Huu unaitwa uchumi wa mana. Jamani, amina. Nisikie amina basi. Lakini kuna level nyingine ya uchumi unapata lakini kwa vita kali. Huu unaitwa uchumi wa Daudi. Jamani, haleluya. Unapata lakini kwa vita kali. Lakini kuna level 4 ya uchumi kwenye Biblia unaitwa uchumi wa Suleimani. Watu wanaleta vitu. Jamani, haleluya. Nasema watu wanaleta vitu, na Bwana mabwana aamuru mataifa walete vitu kwako, mtu wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Walete, walete, walete. Haleluya. Uvuke kwenye level ya kufanya kwa sababu ya kuganga njaa, ufike mahali pa kusave, alafu ufike mahali pa kuinvest. Jamani, haleluya. Naongea na mtu mchana wa leo. Tungekuwa tunaongea ya mambo tungekuwa na nafasi, lakini kwa ufupi, vita ikaanza kati ya Sauli na Daudi. Daudi alipoona vita imezidi, akakimbilia kwa baba yake Samueli, akaenda kwa mchungaji wake, na mchungaji Samueli ndiye nabii wa kwanza kuanzisha Bible School. Bible School ilianzishwa ya kwanza kule Naioth Rama. Jamani, haleluya. Na wakaondoka, Samueli akaenda Naioth Rama. Jamani, haleluya. Akawa na chuo cha manabii hapa Victory Christian Center. Hapa ni chuo cha manabii, watu waliojaa roho, watu waliojaa uweza wa Bwana, watu waliojaa nguvu. Nasema na kuombea kwenye ibada hii leo, Bwana akugeuze kuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema vipawa na karama mbalimbali zifanye kazi kwenye kanisa hili. Watoke mitume hapa, ngoja nitabiri, watoke wachungaji hapa, watoke walimu hapa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vipawa na karama mbalimbali, liwe ni kanisa lililojaa vipawa na karama. Na wewe uliyeko kwenye redio hapo uliko, ukapokee kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka kumaliza mahubiri yangu. Biblia inasema Daudi walipokimbilia kule, Samueli ametangulia. Biblia inasema Daudi na mwenyewe akakimbia akaenda kwa Samueli. Pale Naioth Rama palikuwa na fire, palikuwa na moto. Daudi amemkimbia Sauli. Alipofika pale na mwenyewe hata kabla hajasema shida yake, na mwenyewe akavuviwa, akaanza kutabiri. Jamani, haleluya. Akaanza kutabiri, maana pale palikuwepo na kitu tunaita power encounter.
Alikuwepo na nguvu inayogeuza kila kitu kinachokuja kinyume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe kama uko pamoja na mimi. Jamani, haleluya. Waliokuwa nakuja na matatizo, matatizo yanapinduliwa. Waliokuwa nakuja na hofu na mashaka, mashaka yanaondoka. Na wewe uliyeokoka kwenye mkutano, najua una hofu na mashaka, mashaka yanatoka, yanatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Na mtu mmoja aseme amina. Daudi akaanza kutabiri. Jamani, haleluya. Daudi akaanza kutabiri. Kule Sauli akauliza, wako wapi Daudi na Samueli? Wakamwambia, mzee, hey, wamekimbilia kule Naiothi ya Rama. Mfalme akasema, hii nchi yote ni ya kwangu, hakuna mtu anayeweza kujificha. Mfalme akatuma kikosi kwenda kumtafuta Daudi. Biblia inasema wale maafande walipofika pale kwenye ibada pale chuoni, na wakageuzwa wakatabiri, waliokuwa maadui zako utasali nao, waliokuwa maadui wa kanisa hapa Babati, Bwana anawageuza kuwa mashemasi, Bwana anawageuza kuwa wachunga. Nisikie mmoja anayesema haleluya. Jamani, nimesimama hapa kutabiri leo, amini ninachokihubiri. Wale ambao wamekuwa waangaishi, watabishaji wa kanisa, Bwana anawageuza. Maana yake kanisa likaongezeka kwa waliokuwa wanalipinga. Jamani, haleluya. Hawa jamaa hawakurudi, wako pale yamashakarabasikira rapasakaya. Mfalme akatuma kikosi kingine, na wenyewe tena kikosi kikali zaidi, eh? Na kwenye mambo ya ulinzi haya lazima mnafanya ranking kwanza. Nisikie basi unasema haleluya. Hawa jamaa wakaja na mbinu zaidi za kijeshi kufanya ranking. Kwa nini wenzetu hawajarudi? Walipokaribia na wao yamashakataraba yabashika. Naipenda sana hii jamani, haleluya. Sauli akasema, sasa ngoja natuma kikosi cha tatu kikali zaidi. Jamani, haleluya. Kikosi cha tatu kikali zaidi, na hawa wanakuja wamejilinda, maana hawajui kwa nini wenzao hawajarudi. Kwa hiyo wanasema jilindeni, jilindeni jamani, jilindeni, hatujui kwa nini wenzetu hawajarudi. Kwani walipofika pale walibaki. Unajua Roho Mtakatifu mojawapo anaitwa dynamic spirit, yani ni nguvu inayojizalisha yenyewe kulingana na kwamba inaenda kukabiliana na nini. Nisikie unasema haleluya. Hawa na wenyewe wamefika karibu, wakageuzwa. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Sema haleluya. I say, sijui kama nasema na mtu hapo ofisini kwako, hawatakushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Hapo kwenye biashara yako hawatakushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Hapo chuoni, mtaani kwako hawatakushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema hawa watatu nao walipopinduliwa, jamani, haleluya. Si unakumbuka lile neno, Roho wa Mungu atakujia kwa nguvu juu yako, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Hawa jamaa wakageuzwa kutoka kwa wapinzani wa kanisa, hawa maafande, sasa na wao ya mashakatakaya. Napenda sana hii. Unajua raha ya Mpentekoste ni kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani ili umfurahie Mpentekoste lazima awe amejaa. La sivyo unakuwa mtu wa kawaida tu. Raha ya Mpentekoste, power. Hey, jamani, power. Sauli bwana, napomaliza ujumbe huu, najua tunasema kwamba kila mhubiri yeyote wa kimataifa lazima amalize ujumbe wake katika nimemaliza tatu. Sasa unasema, anasema anamaliza, amalize. Ndio anamaliza hivi. Jamani, haleluya. Sauli akasema sasa naenda mwenyewe. Kwa hiyo Sauli akaondoka na majeshi yake Na unajua sasa kuna patrol, kuna pangekuwa na ving'ola leo, kuna farasi, kuna walenga shabaha na kila kitu, mashujaa wote, twende tukamkamate Daudi. Walipofika sasa, Roho Mtakatifu ni nguvu inayojizalisha yenyewe. Kuna level ya nguvu ya kuwakabili maaskari, kikosi cha kwanza, cha pili na cha tatu. Halafu kuna nguvu, Roho Mtakatifu yule yule, kuna nguvu ya kukabiliana na mfalme. Mfalme mwenyewe alianzia mbali hata kabla hajafika kanisani. Hata kabla hajafika karibu na Samueli aliko, mzee akaanza yamasha, wanamwambia hey, mfalme, hizo ni lugha za dini ya Daudi, nyamaza. Mfalme anajitahidi, yani waga anajaribu kuangalia tu kwa kufikiria kwangu, anajitahidi mfalme. Hama sasa kutoka kujazwa watu maalum Roho Mtakatifu, watu wachache, sasa ikaja ya kujazwa wote. Haleluya. Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Na sura ya pili tunaona kile kilichoahidiwa, Matendo ya Mitume 2, kile kilichoahidiwa kinatokea. Jamani haleluya. Ilikuwa siku ya Pentekoste. Yerusalemu ilikuwa ni business center. Nilipokwenda Israeli nilitaka nipaone pale chumba cha juu. Jamani haleluya, ambapo Roho Mtakatifu alishuka mara ya kwanza, na yule guide akatupeleka akasema alishuka hapa. Kuna wengine wakifikaga pale wanajazwa. Jamani, jina la Bwana na libarikiwe tena, alafu na tena na tena na tena. Haleluya. Hawa jamaa walikuwa wamesubiri kwa maombi. Unajua Yesu alikuwa na mitume 12, lakini alikuwa na wanafunzi wengi. Mpaka Roho Mtakatifu anashuka pale chumba cha juu alikokuwa anasubiria, walikuwepo wanafunzi 120. Jamani haleluya. Walipokuwa wanaendelea na maombi, wakashangaa, ukatokea uvumi kama uvumi wa upepo uliojaza chumba walimokuwemo. Halafu ikatokea ndimi kama ndimi za moto ambazo ziliwakalia kila mmoja kichwani mwake. Halafu jambo la tatu likatokea, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha mpya. Na ndilo jambo linalotokea leo. Ili ujazwe Roho Mtakatifu sio lazima upepo uje. Ili ujazwe Roho Mtakatifu sio lazima moto kichwani mwako. Mambo mawili yanaendelea: kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Nasema kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Jamani haleluya. Na hawa kanisa la kwanza walipojazwa Roho Mtakatifu wakageuzwa na kuwa watu wengine. Ilikuwa ni sura ya 3 kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro na Yohana wanaondoka kwenda kanisani au hekaluni. Palikuwepo na kiwete mmoja mwombaji pale, walikuwa wanamsaidia saidia pesa, lakini baada ya kujazwa mtazamo wao ukabadilika. Petro na Yohana wanapiga injili fupi, wanasema tutazame sisi. Jamani haleluya. Wanamwambia yule kiwete, tutazame sisi, hatuna fedha wala hatuna dhahabu, lakini kwa jina la Yesu aliye hai, simama uende ukajitafutie mwenyewe. Haleluya. Upentekoste ni imani ya matendo. Nisikia unasema haleluya. Kiwete akatembea baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Nataka nikuambukize roho ya kiinjilisti, roho ya karama za nguvu, matendo ya miujiza, imani. Nisikie unasema haleluya. Moto wake kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema moto wake kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Hawa jamaa baada ya ule muujiza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, sura ya 4, wakawapinga, wakasema nyamaza, hakuna kuhubiri kwa jina la Yesu. Ukisoma pale, jamaa wakarudi kanisani. Sikiliza maombi haya, wanasema Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumishi wako kulinena neno lako kwa ujasiri. Biblia inasema mahali pale pakatikiswa. Victory Christian Center leo panatikiswa na uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia Inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakalinena neno la Bwana kwa ujasiri. Nisikie unasema haleluya. Kanisa la Bwana likaendelea. Sura ya 5 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, akatokea Anania na Safira. Mungu akalianzisha kanisa kwa kuonyesha namna anavyochukia dhambi. Anania na Safira wakafa. Nisikie unasema haleluya. Nisikie unasema haleluya. Nisikie unasema haleluya. Biblia inasema hofu ya Mungu ikalishika kanisa la Bwana. Biblia inasema neno la Mungu likaendelea. Hapo kwenye sura ya 6 hapo kanisa likaongezeka, alafu mitume wakawaita washirika wakasema, sasa haipendezi sisi kuhudumu mezani, tuweke watu, maana kanisa lenye Roho Mtakatifu lazima likue liongezeke. Wakasema hapana, wekeni watu washughulike na mambo mengine, sisi tutashughulika na mambo mawili, kuomba na kulihudumia neno. Nisikie unasema haleluya. Mojawapo ya mashemasi waliowekwa alikuwa ni Stefano. Hey! Mtu aliyejaa imani na matendo ya Mungu. Stefano akawa anafanya miujiza kupita kawaida, anafanya maajabu kupita kawaida. Wakakasirika. Yule mwanaume akapiga gombo kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Nisikie unasema haleluya. Watu wakakasirika, wakataka kumpiga Stefano mawe. Stefano kabla hajapigwa mawe akaona mbingu zimefunguka. Shima ya mashaka. Neno la Mungu linasema Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba anatuombea, lakini Stefano anamwona Yesu amesimama, anamwona Yesu amesimama. Maana yake Yesu amesimama ili kumpokea shujaa wake ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya imani. Nisikie moja anayesema haleluya, haleluya. Stefano anapigwa mawe, lakini kabla ya mawe mbingu zimefunguka. Kabla ya jaribu lako mlango umefunguka. Kabla ya pito lako mlango uko wazi. Haleluya. Biblia inasema kwa sababu ya jambo hili utawanyiko ukatokea, kanisa likatawanyika, watu wakakimbia. Palikuwepo na shemasi mmoja anaitwa Filipo. Filipo akateremkia Samaria. Alipoteremkia Samaria, Filipo akamkuta mchawi mmoja alikuwa anaitwa Simoni, anatenda mambo mpaka watu wanasema huu ni uweza mkuu wa Mungu. Lakini Filipo akiwa amejaa roho kama shemasi akalitangaza gombo, yule mchawi akaokolewa. Nisikie unasema haleluya. Kanisa la Bwana likaendelea. Petro akafungwa gerezani, Matendo ya Mitume sura ya 12. Kanisa likaomba na magereza ikamtema Petro. Nasema mchana wa leo, Bwana aliye hai, uwezo wa Bwana ukatembee juu yako, nguvu za Mungu zikatembee juu yako. Kanisa la Kipentekoste sio kanisa la mchezo. Mshirika aliyeokoka sio wa mchezo mchezo. Wewe ni chombo cha Bwana, ni chombo cha kupulia. Lakini mchana wa leo Roho Mtakatifu yuko hapa. Simama juu ya miguu yako. Yamasakaya raboshiama rapapasakaya masia ramosipi ramakaya ramosipi ramakai mashika rapoposhia makaya masia rapopo ramakai masia bashakaya ripiramasa yamashikira rapopokara masia bashaka raposa kayama shaita rabasi kayamashi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ni maono ya Tanzania Assemblies of God katika miaka 13 ya moto wa uamsho tuone wafu wamefufuliwa. Katika miaka 13 ya moto wa uamsho tuwe na makanisa yenye maarufu ya watu. Katika miaka 13 ya moto wa uamsho tuone vipawa na karama mbalimbali zikifanya kazi. Sasa wewe mwenye kiu, sharti Mojawapo la kujazwa Roho Mtakatifu. Yesu akasimama ile sikukuu, katika ile sikukuu akapaza sauti akasema, kila mwenye kiu na aje anywe, anywe, anywe. Alafu anasema huyo mtu akisha kunywa haya maji, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Wewe ukishajazwa Roho Mtakatifu unawapa wengine uhai, unawapa wengine uzima. Wewe mwenye kiu ya kujazwa na kujaa na vipawa na karama.